Kutoka kwa wananchi.
Naam, bila shaka kuna Noah Kihara Kiganda hapa anasema vyama vya kisiasa vina maana kwangu kwa sababu huwa ni vyema kuwa na mwavuli ambao unajitambulisha nao, lakini lazima kiwe chama kilicho na mwelekeo, lakini pia kiwe na viongozi ambao wana nia njema kwa wananchi na wala sio kuimaliza nchi. Kuna viongozi ambao huwa tunawachagua lakini ni chui. Kuna mwingine hapa anasema jina lake ni Simran, anauliza mbona hatuwezi tu kuwa na vyama viwili kama vile inavyodhaniwa Marekani? Maana vyama ni vingi, vile tu viwili ambavyo vinajulikana ni Republican Party na Democratic Party.
Naam, asante sana. Nafikiri ni maoni ambayo yanaweza kuzua mjadala mwingine muhimu tu, lakini pengine tuseme kule makabila Marekani hayako mengi. Hapa tumeambiwa na wageni wetu kwamba kutokana na kwamba tuna jamii nyingi, sasa vyama vya kisiasa vinafunguliwa kutegemea jamii fulani na wingi wake. Maanake hata kukifanywa hesabu ya watu inasemekana jamii fulani ndio ina kura nyingi. Maanake sasa hivi ndilo swala linazungumziwa. Nafikiri kila muungano sasa hivi wa kisiasa unaangalia jamii fulani wamekuwa kwa kiasi fulani na wapiga kura wao ni kiasi fulani. Hata hivyo kuna mmoja Eda hapa ameuliza, amesema sema tu ukweli kinaga ubaga, wewe ni independent ama uko Azimio? Na kama mbona usiingie katika chama kimoja? Haiwezekani kwamba uko independent lakini unaunga mkono kiongozi wa kisiasa kwingineko.
Inawezekana kwa sababu hizi chama ziko na requirements mingi sana. Kuna vitu mingi ambazo unapaswa kufanya, kuna pesa ambazo unapaswa kulipa, kuna processes unafaa kupitia.
Wakati unapojiandaa.
Na kama haujapata chama ambacho kina address zile issues ambazo unaleta kama youth, ni safer uende kwa wananchi uambie bado niko shopping natafuta, lakini vile ambavyo kunakaa independent ni option.
Je, hiyo ni nafasi tu ya kujiondolea heartache ya mchujo?
Like, ni kweli? Si hivyo. No, sorry. Si hiyo, si kuhusu nomination.
Naam.
Kwa sababu kama unaenda uchaguzi mkuu, nomination really is a stepping stone. Hiyo utaweza.
Bila shaka.
Na niko na watu wangu nimejipanga pale Kabete, niko na vikundi za wamama, youth. Na mimi siasa yangu ambayo nafanya ni siasa ya kuongea, nazungumza sana na watu. Ukinipata kila siku niko mashinani na vikundi, nawapea, nawasomesha, nikimake decision, nikiamua, nikifanya uamuzi nawahusisha na tunaongea, na ndio maana niko free. Naweza kusema leo niko hivi, kesho nimebadilisha msimamo wangu, na ni kwa sababu ya 1 2 3 reasons. The reason why ninasema niko Azimio, Azimio si chama moja, si ni chama mingi zimekuja pamoja. Kwa nini tunatakanga kuassume that independent candidates waachwe nje kwa kila jambo? Kwa sababu hata ukiingia bunge, vile ambavyo watu wanagawana viti, tuseme viti za committee, nominations zikipeanwa, hakuna mahali watu wana consider independent candidates. And yet kuna wengi sana wanachaguliwa wanaingia kama independent candidates. So maybe wakati umefika tuanze kuzungumzia kuhusu how tunaweza incorporate pia independent candidates kwa processes na structures za serikali. So ni ukweli unaweza egemea pande moja, kwa sababu hata wewe uko na beliefs na kiti ya president pia mi niko na kura ya kupeana, niko na ule ambaye anaweza taka aongoze kaunti yetu ya Kiambu. Kwa hivyo siwezi ji-isolate niseme sitakuwa na opinion ati kwa sababu mi nasimama kama independent candidate.
Naam, asante.
Na hiyo by the way, wacha nijitetee niseme it is safer kungoja kuliko kurukaruka chama. Kama leo unaona mtu ameingia, ametoka, ameingia, it is safer for you to stay put mpaka wakati ufike ambapo utaweza ku make decision.
Naam. Tumeweza kuona na hata hivi tunazo picha za Mheshimiwa Maangi kutoka kule Kisii ambaye amehama chama akirudi, akihama akirudi. Malengo yake atakwambia ni tofauti, lakini jinsi anavyoonekana ni kwamba kuna kitu anajaribu kuepuka na kikikosa mahali fulani anajaribu kuingia kwengine. Pengine utupe mtazamo, ni maswala ya kuogopa mchujo na mchujo katika vyama ni moja ya sababu ambayo tumeweza kuona kwamba baadhi ya vigogo hawataki kueleza sera zao kikamilifu waweze kufahamika, kwa sababu kama ulivyotangulia kusema wana malengo tofauti wanapoanzisha hivi vyama vya kisiasa. Kuna wengine watakwambia kwamba mimi ni kigogo wa chama na nataka nihusike moja kwa moja katika masuala ya mchujo.
Kwanza kabisa ni pongeze my sister Wambui hapa kwa sababu ameangalia Azimio, ameangalia udaku wenye uko pande lingine, na yeye hata kama kuwa ako kwa independent candidate, najua with time amesema ya kwamba ameangalia kazi yenye imefanyika. Yeye ameona kazi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amefanya and she's focused. Jana nilikuwa ninaenda Kikuyu jana usiku. In between nilipotea kwa sababu ile bypass yenye nimepata pale Wangige sikujua niende Kikuyu na niende Kikuyu ama nirudi the other side inaitwa Karura Kanyogo something. The road infrastructure yenye imetengenezwa na Uhuru Kenyatta, it's unmatched. Ukienda kwetu Central, ukienda uanze Kenol all the way mpaka Marua, ile kazi imefanyika. So kwa hivyo kwa nini tunasema sisi tukiwa kwa vyama ni kwamba hatuwezi sema ya kwamba ati watu wanaogopa mchujo, lakini
Najua umezungumzia kwa mapana na marefu, najua umezungumzia Jubilee na sera zake za maendeleo, lakini kwa sasa hivi katika muungano huu wa vyama vingi vya kisiasa mwananchi kidogo anatatizika, maanake hajui msimamo ni upi, ajenda ni ipi. Umezungumzia ajenda ya Jubilee, maanake ilikuwa rahisi kama ni chama kimoja ama muungano mmoja kuweza kutekeleza majukumu yake. Hivi sasa kama vyama ni vingi, kila chama kitataka kuleta ajenda yake katika muungano huu. Je, itakuwa rahisi kutekeleza ama itakuwa vigumu?
Story ya Azimio iko namna hii ya kwamba the only person mwenye atasimama na Azimio atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Watu wa Jubilee kama mimi nasimama na Jubilee. Mtu mwenye ako kwa chama ingine Wiper, zote tu atakuwa na hiyo agenda ya Jubilee for the last 5 years imekuwa tuko na agenda nne about affordable housing, infrastructure, all that, na we have been able to attain hizi agenda nne. Ni kwamba I am imagining watu wote katika zile vyama, manake wako na tofauti manifesto tofauti tofauti. Watu watakuja katika umbrella body ya Jubilee, we'll have technocrats wakae chini wa harness manifesto zote, wa reduce that to whatever zenye ziko mingi, then wakuje na a few manifestos zenye zime incorporate majority of the parties. When that is done, then the focus of Azimio kama serikali itakuwa ni kuangalia kama agenda zitakuwa ziko sita ama zitakuwa nne, to work on the four agendas. Why am I in Azimio? Ukiangalia kazi yenye Mwai Kibaki alifanya, walianza na wakati Raila alisema Kibaki tosha to 2002, that dream ya infrastructure yenye iliwekwa, it is what Uhuru Kenyatta is building on, and that's why we are able to be ranked number 6 the whole of Africa kutoka number 13 wakati wa Kibaki, kwa sababu infrastructure now is giving in to progress in various sectors. Kwa hivyo what do we need? We need continuity. Mtu ambaye anaangalia maadili yenye ilikuwa kule kwa ile serikali ya Kibaki ikakuwa kwa mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. And I know what that is what Raila Odinga is focusing on, building on what they started with Kibaki. And this prosperity yenye tunaona in this country ni kwa sababu they were able to set up a program, a workable program, and successive government zimefanya nini? Anybody who diverts kutoka kwa zile program, then tutakosa mwelekeo. Why is it that ukienda kwa wale watu wa Lake Region, watu wetu mimi nikiwa university many years ago, Orengo was still the MP wa mahali yako. To this day bado wako pale. Ukiangalia zile program alianza 1992, ameendeleza mpaka saa hizi. Kule kuna jia. Kwetu ukikuja kule kwa mlima ni kwamba mtu akienda term moja, the next time mtu anaanza kusema tena sijui unajifanya, sijui umefanya nini, unatupwa nje.
Natupwa
Mtu mwingine anakuja, anaanza fresh program. Anaanza tu pale mahali si mahali Walter alikuwa amefikisha, anaanza fresh program.
anaanza upya,
Sasa sisi kule kwetu utapata development, hata development hazifanya nini?
inachukua muda.
Zinachukua muda. Kwa hivyo tunasema tunataka program yenye mahali Uhuru Kenyatta anafanya. The only person tumeangalia anaweza fuatilia pale ni mtu anaitwa Raila Odinga. Na akifuatilia pale basi nchi itafanya nini? Itaweza kuendelea na iendelee vizuri.
Eda, taifa la Kenya ni moja ya mataifa machache sana ambayo gumzo la siasa linaendelea mwaka mzima, ama hata si mwaka mzima, punde tu baada ya uchaguzi. Nataka utueleze kwa nini inakuwa hivyo. Je, ni kutokana na kwamba sera za vyama hazijamakinika, hatujaziangalia vizuri na kadhalika? Manake huu uchaguzi ambao utakuwa na tetesi ama malumbano ya hapa na pale, cheche za maneno miongoni mwa wanasiasa, si tofauti na chaguzi zingine. Lakini kama ilivyokuwa mwaka 2017, punde tu Baada ya uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta, baada ya tetesi, kampeni zikaanza.
Kampeni ikaanza.
Kitu gani kinapelekea, na ni vyama vingi tu ambavyo vinajihusisha katika masuala kama haya
Unajua ni kazi, hii ni kazi watu wanatafuta. Na kuna excitement mingi sana, ni culture, ni utamaduni wa Afrika, ni utamaduni wa Wakenya. Kurally behind parties na watu kufanya campaign. Lakini over time, na nilifungua na kusema that tunarudi nyuma badala ya kuenda mbele kisiasa.
kwenda mbele?
Kwa sababu unapata umechaguliwa na badala ufanyie wananchi kazi ni PR. PR sijui na Kiswahili ni, but kazi yako ni kujionyesha tu kwa wananchi, wakuone, wakukumbuke, wakujue, wakupende, lakini kile ambacho umechaguliwa ufanye haufanyi. Na hiyo kazi kama kiongozi unafaa kuifanya kama watu wanakuona ama hawakuoni. Na kwa sababu ya hiyo watu wengi wako pale.
Je, ni jukumu la chama basi kumkumbusha aliyechaguliwa kwamba ulichaguliwa kwa misingi fulani, mbona hujawatekelezea watu?
Ni jukumu la chama na wapiga kura.
Naam,
Wapiga kura kwanza ndio sana sana wanapaswa kufuatilia sana. Alafu ya pili ni chama. Lakini hii chama, kiongozi wa chama mwenyewe amechaguliwa. Hakuna structures. What I'm trying to say ni ati hatunanga structures firm kama kwa siasa, hata nationally. Kama tungetaka tunaweza pitisha maswada huko kwa bunge tuseme campaign hakuna. Kuita watu pamoja campaign tuache.
baada ya uchaguzi,
Tungoje mpaka siku kama sasa, for example, acha nikupatie mfano mzuri. IEBC iko na rule that haupaswi kupiga kelele, kufanya campaign, kuweka poster, kufanya nini na nini na nini mpaka siku 60 kabla ya uchaguzi.
kabla ya uchaguzi,
Lakini unapata kuna wale hata waliweka billboard last year, imeishi ikaishi ikaishi miaka iko hapo miezi na miezi na miezi, wanasema wanataka kuwa president, wengine governor. So unashangaa hata IEBC surely, if it is an institution na inafaa ku safeguard hizi rules na guidelines na inafaa kuwa strict, kwa nini wanakubalisha hizo vitu zifanyike? Ni kwa sababu in our political culture hatunanga structures ambazo ni firm, hatufuatilii yale laws, the laws that we set for ourselves and bylaws, hatuzifuatilii na hakuna mtu akufuata. Hata kiongozi tuseme for example CS wa Interior kuja aseme nimekataza mikutano, kesho inaendelea, tunakuna kitu mtu atafanywa. So I think because of that, because we lack those structures zenye tunafuatilia na tunakuwa very firm, watu wanafanya vile wanataka kwa hii nchi. And then naweza ongezea niseme ya kwamba ukiingia hizi chama utapata it's a vehicle, ni gari tu ya kufikisha watu penye wanaenda. Ukifika unaifunga, unaiweka kando.
fika salama.
So wewe unaanza kufanya campaign kivyako, unatoka chama, unaingia chama ingine. Ile chama ilikupeleka bunge una abandon agenda hiyo chama. Wewe unakuja unasema hata nitatengeneza chama, na bado unakulia ile bunge. If we were strict nation, tungekuwa serious na zile laws ambazo tunajiundia. Ukiruka chama uende uexpress interest ya chama ingine, ama uko bunge unakulia chama fulani na huku nje unafanyia campaign chama ingine, tunapaswa kuwa tunachukulia hiyo kitu very seriously, ndio tuweze kukuwa na order, because what we lack in our political culture is order. Hatuna order hata kidogo.
Na vyama vingi vitu vimeweza kuwaadhibu tu baadhi ya wabunge ama baadhi ya waliochaguliwa katika vyama hivyo ambao wameruka na kwenda kwengineko. Mtazamo wako ni upi Peter? Tuseme kwa mfano leo uweze kuchaguliwa kuwa mbunge kupitia chama cha Jubilee, halafu baadaye uamue kwamba naegemea upande mwingine. Sera za kile chama ambacho uliingia nacho zitakuwa zimebadilika vipi, ama ni kitu gani ambacho kitakuwa kimekuvutia? Maanake wengine mtazamo wao ni kwamba pengine amepewa pesa, amepewa hundi fulani ya pesa, kushawishiwa na kadhalika. Ni utovu wa nidhamu, na mbali na vyama kuweza kuchukua adhabu kali kwa wabunge hawa, kitu gani kingine tofauti kifanyike?
Ukiniuliza ni kwamba we should be able to encourage wale watu wanaenda kwa bunge wakuje na very good and firm legislative agenda ya kuhakikisha ya kwamba if you don't have fidelity kwa ile chama yenye imekupeleka kule bunge, lazima wakuje na utaratibu wa kuhakikisha ya kwamba ukiwa umeshoka na chama. And that's why uliona president ameshoka na mtu ambaye wakati tu amekuja 2017 aliingia kwa siasa. You cannot be politicking for 4.5 years na u expect zile agenda 4 zenye tulikuwa nazo zitakuwa zinaenda mbele. You cannot be on top of that vehicle all through.
Year through year in, year out, alafu unaendeleza agenda. Lazima kuwe kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa kufanya nini, politics. So that's why tumepata kuna utata kati ya Uhuru Kenyatta na the principal deputy, kwa sababu pale walikosa kupatia maybe 3 years kazi ifanyike, so that maybe towards the end of the term ya tena ya Uhuru Kenyatta, sasa wangeanza kufanya nini, kwenda kwa siasa. Mtu aliingia tu immediately venye waliingia, wakaanza kwenda kwa gari na kupiga siasa. Ile kitu yenye ningeomba ni kwamba wale watu ambaye watakuja kwa the next parliament, they must think it through, wahakikisha ya kwamba kuna proper, because hakuna, because they are basically hakuna guidelines on what is supposed to be done kuhakikisha ya kwamba mtu ako na fidelity kwa chama. Lazima uuze, kama mimi ni mtu wa Jubilee, lazima niuze sera za Jubilee, ni kuweko kuna pesa, hakuna pesa, Jubilee is my party, sisi ndio Jubilee, na lazima kukuwe na hiyo patriotism ya kuuza sera na kuhakikisha unakaa kwa. When it was very bad actually, kuna wakati kulikuwa kubaya sana. UDA ilikuwa imeingia sana sana sana, watu wengi sana walitoka kwa chama wakawa hawauzi sera. We stuck with the party because we believe in what is Jubilee.
Naam.
Tumekaa na tumebahatika ya kwamba wakati Jubilee nayo imerudi na tumefanya rebranding, we are there now to enjoy the benefits ya kukua kwa chama.
Naam.
Kwa hivyo la muhimu watu wafikirie, lakini shida ni wale wabunge, kwa sababu wengi wale they don't have fidelity to what wanaingia kufanya. Utapata ya kwamba hawatakubali kukuja that legislative framework yenye inaweza kuwa mzuri.
Tumesema mengi kuhusu mwanasiasa ama kigogo wa chama, lakini sasa tumzingatie mwananchi. Kitu gani aangalie katika chama kabla ya kuamua kujiunga na chama fulani? Manake swali letu kama tulivyouliza ni je, vyama vya kisiasa vina maana gani kwako, yani kwa mwananchi? Ikiwa havina maana, kipi kifanyike ndio hivi vyama vianze kuwa na maana na mwananchi awe anaangalia nini ambacho kinaweza kumfaa katika chama cha kisiasa? Kwa mfano, ikiwa siku za usoni, ikiwa utaanzisha chama cha kisiasa, ungependa mwananchi ajifahamishe nini kuhusu chama chako cha kisiasa?
Ujumbe. Ujumbe. Mimi ni mwanamke na pia mimi ni youth. Nina identify na issues ambazo zina affect wamama, watoto, vijana na watu wote kwa jumla. Kwa ile society ambayo ninaishi, ninaweza aje kusaidia hao watu ambao wako hapo? Ni ujumbe gani niko nao wa kuinua maisha ya hao watu ambao ninaishi na wao? Ninaishi wapi? Kwa mfano, siwezi sema nikuwa na mnaniambia hamna maji. Mimi ni kiongozi wenyu, mnaniambia hamna maji, lakini sijui kwa sababu si relate. Shule, watoto wetu na serikali ya Kenya ina pesa. Ya? Pesa nyingi ni kupotea inapotea. Tukisema kumekuwa na shida ya corruption na pesa kutofikia wananchi, sikiliza nikikuongeleshea, nikuambie jinsi ambavyo nitakuletea hii pesa mashinani. Si semi pesa tu mashinani, ni aje nitafanya ili ile pesa nikufikishie mashinani. Nikikwambia kwamba nitaenda kuandika bills ili sisi kama Mount Kenya, kwa sababu mimi issue yangu kubwa ni tuko wengi sana, pesa yetu haitutoshi ukilinganisha na zile region zingine. Ni aje nitafanya hivyo? Vile ambavyo huyo kiongozi anakuzungumzia, vile ambavyo anakuelezea, that is how you're supposed to pick a leader. Kitu ingine ni tabia ya kiongozi. Vile ambavyo huyu kiongozi anafanya mienendo yake na mfanyikazi wake na spouse wake na watoto wake na neighbor wake, hivyo ndivyo ataenda kutreat wananchi.
Mienendo yake.
Na ndio maana unaona viongozi wengi hawako attached na wananchi, hata anadharau wananchi, anaona tu mko na umaskini, kwa sababu as a person their own character, hizi vitu tunasema tunasikia nini, lazima pia umlinganishe akiwa kiongozi na hiyo tabia yake umesikia, unaona ako nayo, wizi wa pesa. Kama kuna mtu ameshukiwa kuiba pesa, wananchi tusimchague. Kama kuna mtu ametajwa tu mahali ya corruption, amemisappropriate CDF, ameiba mahali kwa serikali, ako kwa skando yoyote, usichague huyo kiongozi, kwa sababu kama ametajwa, where there is smoke there is fire. Na hatabadilika, ataendelea tu kuiba kuiba, anakuletea huko kidogo, unakula kidogo, lakini ile mingi ni yenye ameharibu na ameiba. So tuzingatie tabia, tuzingatie ujumbe, tuzingatie, na ndio maana watu wengi wanasema tusichague chama, tuchague Watu.
Naam, asante sana. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, alafu tukufahamishe baadhi ya taarifa tunazokuandalia mwendo wa saa 7 mchana. Usiondoke hapo ulipo, tutakaporejea tutakuwa tunaendelea kukamilisha pia mada yetu ya leo.